Kitu ya Akothee alifanya, ule mama anaenda kudansi na suruari inawea. Huyo mama asijaribu siku ingine kuenda kwa mkutano ya viongozi. Huyo mama ni malaya, aende kwa auze mwili huko.
Na amefika menopause.
Amefika menopause, hata hawezi zalisha. Ule ni mama ukilala naye kitu yake inaumia. Bwana, wewe unaibisha Wajaluo. Ni laana, unalaani watoto wako. Wewe uko na nywele nyeupe iko hapa chini, unaonyesha watu nywele nyeupe. Bwana, wewe mama, kama huwezi respect Wajaluo, tutafanya wa respect. Kwa sababu huna heshima na uko na watoto. Unaonyesha
East. Sisi tumeteseka kwa muda sana, tumekaa wafungwa miaka 10, hatuoni hata maendeleo yoyote. Maisha ni kulia, maisha ni kuvumilia baada ya kujivunia. Hatujivunii, tunavumilia. Sasa mimi nasema nashukuru Mungu ametupatia kiongozi mchapakazi, kiongozi ambaye ni kijana, kiongozi ambaye yeye analete kina mama pamoja, analete vijana pamoja, wasichana pamoja, anaenda hata ukiangalia Embakasi East public school hata hatuna, zinahesabika. Kwa hivyo mimi nasema huyu akiingia anaenda kubadilisha Embakasi East. So sisi tunaona Mheshimiwa Mutavi ndio huyo anaenda kuingia hapa kwa kiwanja, tunajipanga kumkaribisha, maana yeye ndio kiongozi ambaye mtarajiwa 2027 anaenda kuwa mbunge. Kwa hivyo mimi